Ni katika Dr. Saddam Kenya. So inawezekana uko na ujauzito na labda unafikiria jinsi ya kuweza kuutoa. Video hii nitaweza kupatia step by step procedure ambayo ni salama zaidi ya wewe kuweza kutoa ujauzito wako. Utahitaji dawa mbili. Dawa ya kwanza ni mifepristone na ya pili ni misoprostol. Hizi dawa mbili huwa ni tembe ndogo na ziko kwa blister packs kama mnavyoona pale juu. Kuna picha ya dawa ya kwanza hiyo mifepristone na dawa ya pili ni misoprostol ambayo picha yake ndio hiyo. Siku ya kwanza ama tuseme kama unatoa ujauzito wako leo, utameza tembe moja ya hii dawa ya kwanza ambayo ni mifepristone, na baada ya kumeza tembe hii utasubiria takriban masaa 4 hadi 5. Kisha utachukua tembe nne za hii dawa ya pili misoprostol na uweze kuziweka chini ya ulimi zenyewe ziweze kumelt. Alternatively, kwenye hii dawa ya pili instead of kuweka chini ya ulimi, waweza kwenye sehemu ya kwenye uke wako ya unaweza weka kwenye ile vagina kwenye uke wako zile tembe nne na ukaweza kuziwacha pale. Baada ya tuseme masaa 10 hadi 18 ile mimba itaweza kutoka. Hakikisha hizo dawa ziko in bits za 200 mg, imeandikwa pale juu kwenye carton ama kwenye tembe zenyewe 200 mg. One of the few things utagundua baada ya kufuata utaratibu huu ni kuwa utaanza kuhisi maumivu sawia na hedhi, yeah? Utakuwa na cramping na utakuwa na bleeding ambayo iko karibu sawia na ya hedhi. Kitu kimoja ambacho afaa uzingatie ni kuwa madawa haya na effectiveness ya hii mbinu huwa iko juu sana ikiwa mimba iko chini ya wiki 10. So hiyo ni tuseme takriban miezi 3. Ikiwa mimba imepita miezi 3, tuseme iko miezi 4 5 kwenda mbele, then utahitaji tembe mbili zaidi za hii misoprostol. So instead ya tembe nne utatumia tembe sita. Kitu kimoja ambacho afaa uzingatie, na these are the best, most important symptoms za kuweza kuangalia, ni ikiwa utameza hizi tembe na mimba isitoke, usipate bleeding yoyote, usipate tatizo lolote, ni vizuri utembelee hospitali because that could indicate something slightly different na complications zinaweza ku arise baadaye. Vile vile, yeah, ikiwa utaanza kuwa na bleeding na ni heavy bleeding, yeah, na unahisi kuwa umebleed kwa muda mrefu na uko na dalili zingine ambazo pia kisunzi na kadhalika, nitakusihi uweze kutembelea hospitali. Just as I've said, vile vile nimeanza video nimesema I'm not responsible for whatever happens. Watu wamekufa wengi sana wakitoa mimba, so you have to be very careful. Ikiwa unataka kutoa mimba, nenda hospitalini, yeah, nenda hospitalini na uweze kusaidika vile vile. But hii mbinu ambayo nimeonyesha ni very effective. Ikiwa unaweza kupata hizi dawa mbili, then you are lucky. Thank you guys for watching, na ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, acha comment maswali kwenye video hii, na tupatane katika video zitakazofuata.